Sasa nilipokuwa nakuja kuweka jiwe la msingi ili ujenzi uende kwa kasi na ikamilike, bado taarifa za hapa hazijanifurahisha. Serikali tumeleta hapa bilioni 3, zote bilioni 3 zikitaka zijenge majengo yote yaliyoainishwa kwenye ujenzi wa hapa: jengo la utawala, mabweni, madarasa, chumba cha huduma za afya na maabara na nyumba za walimu. Leo nakuja hapa bado nyumba, majengo kadhaa haijajengwa na fedha imeisha. Na wanasema naomba tena fedha wizarani. Wizara ilipoleta fedha ilishafanya uchunguzi wa upatikanaji wa zana za ujenzi kila mkoa, nondo, saruji, changa, bati na kila kitu. Inatakiwa sasa ujenzi usimamiwe na uende kwa kasi. Kutoka mwezi wa 8 saizi ingekuwa tumeshamaliza. Hapa hatujakamilisha hata bwalo, na leo tunaleta wanafunzi, si wanafunzi hao wanakula wapi? Nitatoa maelekezo hapa. Hatuwezi kuacha wanakula wakiwa wima, kwa sababu serikali ilishaleta fedha bilioni 3. Majengo mengine yamejengwa, nimekagua. Jengo la utawala, fundi madirisha ya vioo ambaye ameweka na huku kote kote ameweka pala, hajaweka nyavu, na amemaliza kazi na amelipwa fedha yote. Hili lazima leo atafutwe yule fundi, aletwe hapa, auweke nyavu kwenye lile jengo la utawala. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, simamia hili. Mhandisi ambaye ameshindwa kusimamia haya taeleza baadaye, lakini mkuu wa wilaya hakikisha mjenzi aliyepewa kazi ya kuweka madirisha. Nimepita madarasani, nyavu zipo. Nimeenda mabwenini, nyavu zipo. Jengo la utawala madirisha yote hayana nyavu. Amemaliza kazi na amekabidhi na pesa yote amelipwa, hajaweka nyavu. Nyavu anakuja kuweka lini? Na zenyewe ziko kwenye fedha. Lazima aletwe hapa yule fundi aweke nyavu pale, ili jengo lile pia liliwe na nyavu. Ubora wa pale kwenye madirisha hautoshi kwa sababu bado nyavu hazipo. Nimeenda ukagua madarasa, jenzi wa madarasa, nimeona madawati sasa. Na mmefanya ujanja leo hii, mmehamisha madawati mabovu yote mkaya kuyaficha kwenye chumba huko. Kule darasani mmeacha mazima zima tu. Nimeyagundua na walikoficha. Madawati yale yaliyochanika chanika, mbao zimeachana, mlango sarafu inapita na kila hata kidole kinapita. Viti unakaa mguu mmoja mfupi mwingine mrefu. Haikubaliki. Hii ni fedha ya wananchi na imetolewa kwa ajili ya ujenzi. Tunahitaji kuona thamani ya fedha ikitumika, na ukaguzi wa mara kwa mara lazima ufanyike. Nimeagiza aitwe aliyetengeneza madawati na lori lake kwa gharama zake, abebe madawati yake yote, aende akatengeneze upya, atuletee madawati yetu safi, ili shule mpya na madawati yawe mapya mazima na yenye viwango, na hilo lisimamiwe pia. Meenda maabara, tuna mifuniko pale ya mifereji inayopitisha maji, nyaya za umeme, mabomba ya gesi ambayo yanahitaji kufuatiliwa. Wao wametengeneza tofali wamelichomeka hapo na jingine wameliunganisha hapo. Sasa mwalimu akigundua kama gesi haitoki inavuja mahali, atatoaje ile tofali? Na nyie mmekandamiza, hakuna mahali atapa kuingiza kidole wala cha kushikia kuliondoa hilo tofali. Mnataka kumpa kazi nani? Maana yake waje wayabomoe ndio wayatoe, wafuatilie bomba kama linavuja gesi au la. Ondoa yale yote, tengeneza upya, ili kuwe na nafasi ya kuingiza vidole. Anyanyue mwalimu, aangalie kule chini bomba la maji, maji yanavuja wapi, na fundi arekebishe, gesi aone, lakini pia umeme, ile waya zimepita ziko salama. Imwezeshe mwalimu na hata kiranja mkuu wa darasa kufuatilia wapi kuna tatizo na mafundi wetu. Hatuwezi kuacha tunarundika tu vitu kwa sababu tu mmeambiwa rundika, mnarundika. Na hilo mnasema mlishaagiza, fuatilia yote yanaondolewa na kuwekwa vizuri. Nimeenda kuangalia bwalo. Ujenzi wa bwalo ulianza mwezi wa 8 mwaka jana, mpaka leo halijaisha. Wakati fedha yake yote ilishaletwa hapa Milioni 774. Jengo limejengwa 40%, bado 60%. Hakuna vifaa vya ujenzi na pesa imekwisha. Fedha imeenda wapi? Fedha imeenda wapi? Bilioni 3 zilizoletwa, kila jengo lina thamani yake. Kwa hiyo tulitarajia kila jengo likamilike kwa fedha yake. Bwalo fedha yake milioni 774. Leo fedha milioni 341 ndio imetumika kwa kujenga yale yaliyoko pale. Zilizobaki zote milioni 433 hazipo, na wanataka msimama, ujenzi haujaendelea na jengo limefikia 40%. Mnakamilisha lini? Fedha mnapata wapi? Waheshimiwa madiwani, fedha mnapata wapi za kumalizia jengo? Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, fedha mnatoa wapi kumalizia jengo wakati serikali ishaleta milioni 774 jengo likamilike? Fedha imekwisha, hakuna nondo, hakuna mabomba, hakuna bati, hakuna vifaa, hakuna tiles, hakuna chochote, wala majiko hayapo. Na tumeshaanza kuleta wanafunzi 41, watakuwa 172. Wanakula wapi? Chakula chao kinapikwa wapi? Fedha iliyobaki iko wapi? Na nyinyi mmesema fedha imekwisha, mnaomba fedha. Mnamuomba nani wakati fedha yote ilishaletwa milioni 774? Hatuwezi kuvumilia hali hii. Na sasa kumbe mkurugenzi aliyekuwa hapa mlimkimbiza afisa elimu, mkampa kazi nyingine kusimamia huko na huko asije. Huku mmebaki mkurugenzi na mhandisi na mtu wa manunuzi tu. Tunasikitika mtu wa manunuzi ametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema. Waliobaki wanawajibika. Mkurugenzi ambaye amestaafu arudishwe hapa kuja kujibu kwa nini fedha imekwisha. Mhandisi naye pia anasimama kazi leo. Wote hawa wapelekwe kwenye vyombo vya sheria mahakamani, watuambie milioni 774 wamezitumiaje na kwa nini leo hakuna fedha na jengo halijaisha. Hatuwezi kuvumilia. Hizi ni fedha za wananchi, zimeletwa hapa kujenga bwalo, zimeletwa kujenga madarasa. Taka tuone madarasa yakijengwa. Afisa elimu ambayo ulikuwa umeondolewa ukapelekwa huko, wewe unapata onyo kali rasmi, muandikie barua onyo kali. Anapaswa kusimamia kila mradi, na unapoondolewa lazima ujiulize kuna nini, na utakiwa kutoa taarifa. Mnamkimbiza afisa elimu aende huko wa sekondari, hizi sekondari ni zake, atakiwa asimamie. Nyinyi mnamuondoa akasimamia mradi huo, huku mmebaki watatu: mkurugenzi, manunuzi na mhandisi. Sasa jengo hamjamaliza, milioni 774 zimetumika milioni 333, nyingine ziko wapi? Haikubaliki. Mkurugenzi kama angekuwa hapa ningemsimamisha kazi hapa hapa, na kwa kuwa amestaafu namrudisha hapa aje kujibu tuhuma hii ya ujenzi wa bwalo. Na mhandisi yeye anakaa pembeni mpaka uchunguzi tujue nani ni nani. Yeyote aliyeingia humo ndani tutamchukua huko huko aliko, na uchunguzi utaenda moja kwa moja na mkurugenzi wa TAKUKURU mkoa. TAKUKURU mkoa, anza kazi mara moja. Wote wasimame kazi, alafu fanya uchunguzi. Tunataka fedha inayoletwa kwa wananchi ambayo ilikuwa ni kodi yao inarudi kwa ajili ya maendeleo yao, lazima iende kwa wananchi kama ilivyokusudiwa. Sasa tunapokuta haya mambo madude dude haya, hatukai kimya, lazima tuchukue hatua kali. Na mtakapoanza ujenzi wa CBE lazima mzingatie. Kama mnasema jengo la utawala mnajenga kwa milioni 100, taka tuje tuzione milioni 100 zimekaa hapo. Kama ni vyumba madarasa mnajenga kwa milioni 20 20 25, tunataka kuziona milioni 25 ziko hapo. Ujanja ujanja hauna nafasi kwenye serikali yetu ya awamu ya 6, na tutasimamia kila mradi na kila anayefanya mambo ya hovyo tutamshughulikia hapo hapo. Kwa hiyo sijaridhishwa na ujenzi huu unaoendelea kwa sababu kuna vitu havijakamilika na vyote vifanyiwe kazi. Madawati yarudishwe na mkandarasi atafanya kazi kwa fedha yake, Nyavu aletwe aje amalizie kuweka nyavu na hilo bwalo na haya madudedude yote haya ambayo amesimamiwa mkurugenzi, mtu wa manunuzi pamoja na huyu nani engineer, wote hawa wanachukuliwa hatua kali.